Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Haji Sunday Manara azungumzia hesabu za Yanga kuhusu kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021 2022, akielezea gap lililopo la pointi kati ya wao na wanaowafuatia. Na ukiangalia wanaowafuatia ni watani zao wa jadi upande wa Simba, wamezidiana pointi 10 na michezo timu zote zikiwa sambamba, na huku akiwaambia kwamba na kuwakumbusha katika misimu iliyopita Simba Sports Club walikuwa wako nyuma ya Yanga, lakini ukiangalia katika masuala ya michezo Simba walikuwa na michezo miwili mitatu ya viporo, lakini sasa Simba na Yanga wanalingana michezo, alafu Yanga inaizidi Simba pointi nyingi zikiwemo point 10. Point 10 ni sawa na michezo minne. Tunaweza kusema hivyo kwamba point 10 ni sawa na michezo minne. So ukiangalia Simba hawana kiporo, na kiporo walichokuwa nacho ni dhidi ya Kagera ambapo walishindwa. So kwa hiyo mbio za ubingwa kwa Simba zinazidi kuwa ngumu ukilinganisha kwamba hawana mchezo wa kiporo na wao na Yanga sasa hivi michezo wako sambamba. Ukiangalia tofauti yao na misimu iliyopita, misimu iliyopita walikuwa wanazidiana pointi, lakini ukiangalia Simba ulikuwa unakuta wana michezo miwili mitatu ambayo wanayo mikononi, lakini raundi hii michezo wanalingana na Yanga inaizidi Simba point 10. So ni kitu ambacho Haji Sunday Manara amekizungumzia, lakini pia na kuelekea mchezo ujao ambapo Yanga wanaenda kucheza mchezo wa raundi ya 14, wanaenda kucheza dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao utachezwa siku ya tarehe 5 Jumamosi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ameposti video ambayo anaelezea ubingwa na michezo alionayo, lakini pia na jinsi gani gap waliloliweka kati yao na watani zao wa jadi upande wa Simba. Na chini ameweka caption anasema hivi: ukimaliza kuhemkwa jibu hili swali jepesi. Kiporo wanacho safari hii? Anauliza, je, safari Simba wana mchezo wa kiporo? Hamna. Walichobakisha Kagera Sugar wakakitafuna bila mboga. Kwamba walichokuwa wamebakisha Kagera Sugar walikitafuna bila mboga. Okay, unakalili uzuzu ukiwa wapi? Unakalili uzuzu ukiwa wapi? Ukitaka tupo juu kileleni kwa pointi 10 neti. Nauliza tena Makolo. Afu ameweka viruga fulani hivi ambavyo havieleweki, kaweka senene alafu kaandika neno Kaitaba kwamba nauliza tena Makolo kwa lugha nyingine ambayo ameandika ambayo haieleweki, kama kawaida ya utani wake Haji Sunday Manara. Lakini pia akatoka hapo akayapigia mahesabu ya ubingwa na mchezo anaenda kucheza wiki dhidi ya Mbeya City. Ameweka picha kama zinavyoonekana na chini ameweka caption ndefu kabisa na pita nayo moja kwa moja. Anasema hivi: hesabu za wiki hii pamoja na kuongoza kwa point 10 kileleni na tofauti kubwa ya GD, hatupaswi kubweteka hata tone. Tunatakiwa tutambue kila mechi ni fainali hadi malengo yetu yatimie. Hii ni ya kwetu sote wananchi, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, management, uongozi na wanachama pamoja na mashabiki. Hesabu zipo side yetu, hivyo wote kwa pamoja tushikilie hapa hapa. Ndiyo game inayokuja ni ngumu na tunawajua Mbeya City wana uzoefu katika ligi, so ni lazima tuingie kikubwa kuwakabili, tupambane uwanjani as if hiyo ndiyo fainali yetu. Kwa mashabiki msituangushe, tusogee kwa Mkapa na kuanikiza mioyo ya wachezaji wetu, kudance kipigwe hasa hapa kama tunaowezesha kiziwanda, kwamba tuanikize mioyo yetu kwa wachezaji, kadanse kipigwe hasa kama tunaoozesha kiziwanda. NB kaweka maneno fulani via eleweki, alafu akaandika Azam kitambaa chapazia viatu vya Jokeli. Ameandika maneno fulani anakuwa eleweki, ni herufi herufi, hata ukizisoma zenyewe hazieleweki eleweki, lakini ni utani, akimalizia caption yake ndefu ambayo ameandika akizungumzia ubingwa na mchezo ambao anaenda kucheza wiki hii dhidi ya Mbeya City. Kuhusiana na kile alichokisema kwamba mwa misimu iliyopita Simba walikuwa wanazidiwa point na Yanga katika raundi hizi, lakini shida ilikuwa ni kwamba Simba walikuwa na michezo ya ziada, yani viporo, lakini raundi hii Yanga na Simba wanalingana michezo, alafu Yanga imetangulia Simba point 10. So anasema mashabiki wa Simba wasikalili, huku akiwaita mazuzu msimu huu Yanga kutwaa ubingwa. Sio maneno yangu bali ni kile alichokisema Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga aliyekuwa afisa habari wa Simba. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.